Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu wa Kiislamu, nililokuletea hapa ni TALASIMU YA NJOZI. Ukitaka kuota kitu chochote katika usingizi wako, umetia nia kwamba unataka kuotesha kitu chochote, kwanza kabisa fuata maelezo ambayo yameandikwa hapo. Utachora talasimu hili, na baada ya kulichora hili talasimu, kisha utaisomea Suratul Kauthar, inna atainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Baada ya kulisomea mara 45, wakati unasomea utakuwa unaifusha uvumba, yaani talasimu yako hii utakuwa unaifusha uvumba, maana yake ubani ule mweupe na ule udi, tunasema jawi, jawi nyeupe na jawi nyeusi, ule uvumba. Baada ya hapo, na kisha ukimaliza kuisomea uisonge, yani uisogeze, unaona, yani usiongee na mtu. Baada ya kuisomea tu usiongee na mtu yeyote, utatia nia, kisha utaichukua hiyo talasimu yako, utaiweka chini chini kabisa ya mto wako unaolalia, kisha ilalie kwa nia kutaka kuona jambo lolote. Talasimu ndio hiyo hapo, batwadun be twe na dal zahijin ze he na jim wahin wau alif na he. Baada ya hapo, ndugu yangu wa Kiislamu, na kueleza ilalie biidhnillahi tabaraka wa taala, unachotaka kukiona utakiona katika usingizi wako. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.